Usikwepe majukumu. Mtendaji wa kijiji usikwepe majukumu. Afisa kilimo usikwepe majukumu. Afisa mifugo wa kata, mtendaji wa kata usikwepe majukumu. Unamsubiri mkuu wa wilaya. Na bahati nzuri, unajua wakurugenzi nyinyi mna raha sana. Kabla ya afisa tarafa yuko mkurugenzi, ndivyo eh? Mbunge anaenda hapa kwa mbunge. Kwa akiudhiwa huko straight kwa mkuu wa wilaya, ndivyo? Mkuu wa wilaya akimchakachua straight kwa mheshimiwa RC, ndivyo? RC akimchakachua huyo kwa waziri mkuu, si ndivyo? Hapo katikati kuna watu wengi sana. Kipindi shule zinafunguliwa ndio foleni inakuwepo kwako. Lakini kwa kipindi hiki hamna foleni kwako, watu wanakimbilia kwa mkuu wa wilaya. Tumeelewana eh? Kwa hiyo naamini huyu si ndio kweli eh? Kwa hiyo rai yangu mimi kwa wafugaji hii, acheni kufanya uchochezi kwamba viongozi wenu mnachukua pesa mnapelekea viongozi wenu. Na wakulima msitosheke na maneno kwamba mfano mmewataja Usukuma. Kwa naulizana kumbe wilaya hii nayo kuna wafugaji wa kulima wafugaji wa tunaulizana kumbe wapo, si ndivyo? Sasa huyu mimi hata simjui. Kwa mwisho wa siku hapa tutatoboana macho eh? Ndivyo? Kwa sababu ya kutiana chuki. Yuko mfugaji kiongozi yuko hapa. Wakati wa ujio wa bwana mkubwa Alhamisi iliyopita alishaandaa na mama kuja kuandamana, namfahamu. Wakina mama wa Kimasai. Mama Isa, mnajuana. Laibwana nani? Telefoni, mnajuana. Sasa isiweni wakiwaambia ukweli mnachukia. Chizi. Mbona kati ya Lugogo wamesema mambo yako shwari kabisa. Tumesikia sikia hamna kelele eh? Kwenye wafugaji wa zamani pale zaidi watu wengine Bagamoyo. Wa siku nyingi pale, enzi na enzi, kila mzee Moreto na kadhalika na familia yake ile. Msongo umeshasikia kelele. Mbunge wangu hapa mfugaji, mbona sisikii kelele? Na ana ng'ombe alhamdulillah. Sasa hivi hata mtumishi wa serikali akitaka kujiongezea kipato, kulima kidogo, mfugaji anasema unajua yule analima ndio sababu anatugandamiza eh? Si ndivyo eh? Mtumishi akitaka kununua mbuzi wake ili afuge, mkulima anaamka anasemaje? Huyu naye anafuga, si ndivyo? Pale Msoga. Mzee nani anaitwa? Na? Na? Medisinga sio? Medisinga ana mbuzi wengi sana. Nikaenda kwenye gari, nikawa namwambia dereva wangu, yaani hapa ukipita barabarani kwa sababu hapa tayari Wamasai wameshakupa mbuzi. Si ndivyo? Si ndio ukweli wa kulima? Yes, ni tu ukweli. Yaani inawezekana mheshimiwa mbunge anatumia pika, kajaza mbuzi wake mle ndani, anakwenda kuchinja. La, huyu kashapigwa mzigo huyo. Kwa tuache dhana za kudhaniana. Tuache dhana hiyo. Sasa ni mambo ambayo mimi silali. Tunaacha kuhangaika na tumemaliza zoezi la madawati. Tunaacha kuhangaika na zoezi la ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa sababu tuna upungufu mkubwa. Tunahangaika na migogoro ya leo hapa. Wafugaji nyinyi mna hela kwa sababu mna ming'ombe, si ndivyo? Piga hela. Kwa maendeleo hayaendi kwa sababu ya maneno. Juzi nimeenda pale Chamakweza, shule haina choo. Choo kabisa, Malgundo, nisoma Malgundo, toke shule akimbilia huku, kina wazee, kina vijana, wengine wanakimbilia upande wa pili. Nikamwambia bahati yetu hapa yule jamaa mmoja anaitwa Mwewe aliingia huko, anashika tu pale, anachukua pale. Mimi na mkurugenzi kazi hatuna. Ndio kweli, sio? Unaongezaje wilaya, unaongezaje shule ambayo haina choo? Mkurugenzi, ni kweli? Au nadhani pia atatuacha? Lakini wapiga miti tu siku mbili tatu wale wazee pale wamekusanya milioni 2 na ushee kujenga choo pale. Mtendaji wa kijiji kile yuko hapa. Matofali yametatuliwa kule. Baada ya muda mkurugenzi wa kuambia tuletee mabati tu. Kwa hiyo andae mabati mzee. Hapa ndio message nataka nikupe. Na kazi ni nyingi za kufanya.
Ukienda Mkongo kwa mzee wa wakulima pale, shule yake imebomoka karibia yote. Si kweli mwenyekiti? Pale ya kujenga kufyatua tofali tunahangaika na watu ambao, lakini sitaki kuyasema haya, lakini niwaambie jambo moja. Leo mmeona wazee wa Kimang'ati hapa, si ndivyo eh? Kwa Baribei Kiswahili vizuri, si ndivyo eh? Mimi naomba baada ya kikao hapa mbaki tuzungumze. Fujo zote hizi mnazozisikia ni wa Baribei, hakuna kitu kingine. Kila ukipita Vigwaza tu ndio tofauti kidogo, Vigwaza tu. Lakini ukianzia Mapinga, Zinga na kadhalika, nenda kote. Na mimi ndio ushuhuda kule kanisani nasema kutoka tukio la yule mama kuuawa kule Miono, katika tukio la mfugaji kupigwa risasi, ni watu wa polisi walienda, lakini nikasema sio kwamba siwaamini polisi, lakini ngoja mimi niende kaangalie. Jumapili kwa Jumapili nadhani nikaenda katika eneo lile ambalo tukio limetokea, kwa maana limetokea mara mbili, kupigwa risasi mfugaji na tukio la kuuawa yule mama. Nilitamani niende nikaangalie, kaambia sijui ni askari wawili lakini wawe kiraia. Nikamchukua mtu mmoja, nadhani alikuwa kwanza tulienda kuzika ndio tukaenda kule kinachotokea sasa. Nikamchukua mwenyekiti wa kijiji, nikamchukua diwani, sikutaka kuchukua watendaji, ili mimi katika eneo la tukio shambani pale kuna miwa, katika ile shamba ambalo tukio limetokea kuna maboga, kuna bamia, kuna migomba. Miwa kama robo heka hivi na ishakomaa inafaa kuliwa. Nilipoingia pale, yani unaacha some kilometers kama kilomita 3 4, si ndivyo sikie? Unaacha gari kama kilomita kadhaa, unatembea kwa mguu. Nilipofika kwenye ile shamba, sikukaa nikafikiri inawezekana ikatokea hivi. Vijana wa Kimang'ati wamejipanga kwenye point, lakini ng'ombe wako ndani ya shamba la miwa wanakula miwa. Tukio ambalo limetokea jana yake, si ndivyo eh? Kapigwa risasi mfugaji, lakini mwana mama yule kwa taarifa za siku ile alikuwa amepotea, tulikuwa tukijua kwamba wale mama amefariki. Wale vijana kama askari, anasimama mmoja baada ya mwingine, kwa sababu walijua sisi ni wenye shamba. Sasa pale hajulikani DC ni nani wala polisi ni nani, si ndivyo eh? Wakawa wanasimama mmoja mmoja, wako kwenye engo, wakatengeneza umbo la mstatili, sawa eh? Mstatili ile. Wakawa na advance kuja tulipo katikati sasa. Wametuweka katikati, sawa eh? Anazungumza kwa sababu imetokea mie. Mie mkuu wa wilaya, je, wewe mfugaji au wewe mkulima? Wakawa na advance kuja nilipokuwepo mimi na askari pamoja na mwenyekiti wa kijiji kile pamoja na diwani. Wapande huo wanakuja, wa mbele wanakuja, huko wanakuja na wao wengine wanakuja, jana wadogo wadogo. Amezidi miaka mingi, miaka 20. Lakini kwa kwenye vichuguu kuna waliosimama. Huyo tulipopaki gari, dereva ananiambia walipita vijana wawili kukagua nani yupo kwenye gari. Imetandikwa bakora. Kwa kusikia kwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji akatoa amri. Kwani mimi mnifahamu? Mnakufahamu. Sasa kwa sababu mkuu wa wilaya atembei ovyo ovyo, si ndivyo eh? Yaani sitembei hivi. Sasa kuna wafugaji siku moja alinialika niende kwa kikao chao, mimi mwenyewe nikamwambia siji. Pale Makurunge nikamwambia siji. Mimi si nikienda naenda na hii timu kama ilivyo. Hivi kama tulivyo, tunakwenda pamoja. Nikienda peke yangu sitaenda na usiri, lakini nakwenda na askari, si ndivyo? Hao askari wangu nao wakaweka mambo yao vizuri. Sasa unaona sisi tumechangamka, na bahati nzuri DC wenu naye askari kaambia njoni tu. Wale vijana wa Kibalibeki wakapewa amri kwamba mnaweka silaha chini ama tuwashughulikie. Wakawa wanatoka nyuma huku tuliko, wanaunga umbo la mstari mmoja, wana silaha zao zote. Mimi hapa nikasema hapa mkuki mtanipata, mshale wa sumu ndio mtanipata. Kwa baada ya pale wakaweka silaha chini, ndio tukazungumza nao. Mheshimiwa Mbunge, picha zao tumepiga nyingi tu. Kwa wale wazee wa Kibaribegi ambao hapa nataka nizungumze.
Mazungumzo yetu tulikuwa tunayarekodi vizuri sana. Sasa hayo si kanisani nasema ushuhuda eh? Hiyo ndio story ambayo imetokea. Sasa mimi DC yanatokea haya. Je, wewe mkulima? Sasa wafugaji, kwa nini na mimi nisiamini kwamba wakulima wangu hao wa Bagamoyo mnawachapa bakora? Na sio wafugaji wote wanafanya hivi. Kwa Bagamoyo sijapata tukio la jamii ya kifugaji kumchapa. Kule ni wajeuri. Wafugaji wa pale, wafugaji wale wa Kimasai pale wajeuri. Lakini katika matukio yote Kimange mimi nimekaa mpaka saa 8 usiku. Usidi ndio yule CPO wa nani kwa wa Kimange kule. Ndio wewe? Hata ningekutana nawe nisingekujua. Sasa tunaonana usiku. Tumekaa nao hawa kuanzia saa 12 tunalinda watu wapi? Kwa Mkwazo. Mpaka usilia alipotuletea defender, ndio Kiswahili kizuri defender si ndivyo eh? Kikosi ndio mimi nikaamka kwenda kulala. Sasa wale kina mama wasema, mama amezungumza vizuri, wanaume waoga wote walipanda magari wakakimbia wakaacha kina mama kwenye kitongoji kile. Kina mama wakasema ni sisi tukiondoka hapa sisi tunaondoka na wewe. Kwa hatulali kwa sababu ya matukio ambayo ni matukio ambayo hayana tija. Saa 2 usiku mimi napokea majeruhi ambaye kapigwa kwenye kile kitongoji hospitali, sisi tukabaki pale. Ni matukio ya kusikitisha. Mzee Leboy, haya matukio yanasikitisha. Lazima tuyazungumze, muelewe na mjue serikali ina lengo gani. Sasa swali langu, je, mimi mkuu wa wilaya niwachekee hao wanaofanya hayo matukio? Naam. Sasa watu wanazunguka tu mizigo mizigo, kwa sababu umewabana. Mimi bahati nzuri bibi yangu aliniambia, ukisikia watu wanapiga kelele unafanya kazi. Kwa hiyo hata sasa nasikia makelele najua nafanya kazi. Sawa eh? Kuna sehemu nimewakaba sheria na mambo, hii sheria ambayo ipo, sheria ya mamlaka, watu wengine hawataki, si ndio imetungwa jiji la Dar es Salaam. Wako watu ambao hawataki hiyo jiji, lakini sasa jiji leo mkurugenzi wa Bagamoyo tunapambana kupata manispaa, ndivyo mzee? Sasa manispaa itapatikana kama hatuweki utaratibu. Namna ya kufuta sheria ni kujadili kama ilivyojadiliwa kutungwa, sio kwa wilaya na uwezo wa kusema kuanzia leo sheria isitumike. Kwa mfano Chalinze kuna challenge ya wafugaji kule, kwamba kuna maeneo ya mkurugenzi kule lazima tuyazungumze kama wilaya bila kuonea aibu. Chama Kweza, kata zima ya Ubena, hatuwezi kuelewa kwenye mamlaka ya mji, tunajisumbua tu. Kweli mkurugenzi, tunasema lazima tuzungumze. Kata Ubena unaenda kilomita si ngapi kule, unasema mamlaka ya mji wapi na wapi? Lulenge haiingia akilini. Kwa mkurugenzi, lazima uwe sehemu ya kutatua matatizo haya, lakini kwa kutumia sheria ambazo zipo, kwamba sisi tunafikiri mji wa Chalinze iwe ni kata ya Bulimingo. Mkitaka kukopa, kopeni kitongoji kimoja kile cha kata ya Pera hapa hapa kinaitwaje? Hapa ambapo mwenyekiti wa mji anatoka wapi basi? Pingo au wapi? Sio Pingo, wapi hapa? Hapana, mwenyekiti wa mamlaka ya mji Chalinze anatoka wapi? Pera. Semeni Pera tunaikopa inakuja huku. Inaingia Bulimingo, si ndivyo? Wale wanaendelea na utaratibu wao wa kuwa na kijiji. Ndio tutaondoa hii migogoro, kwa sababu watu wanafikiri labda serikali si hatuoni. Hivi nani asiyeona Lulenge kule sehemu ya wafugaji kabisa? Nani asiyeona hiyo? Je, mnatembea tu kwenye maredio na kadhalika, ODC ODC ODC. Hizo pesa simtumie kwenye nani? Maendeleo. Mama Esther, pesa hizo watumie kwenye maendeleo. Kila siku mimi napigwa simu.
Na wahariri wengi tu bana, wewe watu wako wako hapa. Kama mbona nauli ya kuja huko umepata, mbona ya kuja kwako hamna? Sasa ni kwa nini mimi kwa wilaya? Mimi vizuri kwenye mkutano tunamfuata tunamwambia DC. DC tuna moja mbili tatu. Sasa kikao kuna kamati na makamati yaende siku muona nani, yaende kumuona nani, lakini mnawachangisha hao hao pesa. Kwa nini siende mwenyewe bila kuwachangisha pesa? Nikisema hiyo nasema DC anachukia. Niwaambie pia haruta kuzinua. Lazima tusimamie sheria. Sheria haibadilishwi kwa mazungumzo, sheria inabadilishwa kwa utaratibu wa sheria. Watunga sheria hawa hapa wakabebe waheshimiwa wabunge wetu hawa, wakabadilisha sheria ambayo mnafikiri kwamba inafaa kubadilishwa. Hivi lakini shida moja, mtu akifungwa na mheshimiwa hakimu amekuja, hakimu akifunga mtu pale leo, wananchi wanakuja kwangu wanasema DC mtu wetu kafungwa kwa makosa, tusaidie. Hiyo kweli DC hana uwezo kabisa kusaidia, si ndivyo? Lakini siwezi kuambia sina uwezo. Mimi nitampigia hakimu, bwana hakimu msaidie huyu bwana apate nini, nakala ya hukumu na kadhalika, akate rufaa, si ndivyo? Mimi nitakuwa nimekusaidia. Mtu wako akitoka huko hewala, asipotoka hewala vile vile. Lakini mwananchi anajua DC alishaambiwa DC ndio kila kitu, si ndivyo? Hakimu chini yake, mkurugenzi chini yake, OCD chini yake, si ndivyo? Toa amri tu. Mimi kuna vijana wamekuja wamefukuzwa na mtumishi wao na bosi wao kule kwenye makrasha ya kokoto Chalinze. Sawa? Kwa hiyo kwa ila toa amri tu afunge ile krasha mara moja. Sio umeelewana? Nitawatafuta wenye amri hiyo niwaambie. Wakiridhika na kwenda kule na kuagiza mkurugenzi kuanzia leo funga hii krasha, sio mzee tunafunga. Bwana mimi ndio nimefunga. Kwa hiyo lazima tujue leo kwa leo ni kwa kwanza tuelewane kwamba sisi sote ni ndugu, sio eh? Lakini ungana na mwenyekiti wa Yombo, Yombo Kombo, kwamba wanaozungumza wenye shida hawako hapa, hawapo hapa. Kwa wale wazee wa Kibaribegi ambao Mama Isa alikuomba waniletee, baada ya wiki bado tunagawa. Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu ulikuwa umevaa Dr. Nagu, Mary Nagu, tuwaambie tu kwamba hata kama tuwaita compromise ya sheria haipo. Wangu mimi sina mamlaka hiyo. Nimezungumza sana kwa sababu ni mambo yanayoniudhi sana, yanaudhi sana. Unaambiwa mtendaji wako kaekwa mfukoni, serikali imetoa mfukoni, mwenyekiti wa kijiji katoa mfukoni, CPOs wote wametoa mfukoni, mtendaji wa kata tarafa ametoa mfukoni, mkurugenzi katoa mfukoni. Lakini bahati nzuri wakurugenzi huwa mtaji wenyewe, kwa sababu huwa watu hawajui kama kuna nafasi ya mkurugenzi. DC katoa mfukoni. Mimi umri wangu huu sijafika 40 bado. Nianze kuchukua hizo rushwa, unategemea nitafika miaka 60? Naam? Nauliza, nitafika huko? Na serikali yetu hii ya mwendo mdundo, lazima tukimbizane, si ndivyo? Mheshimiwa Rais anasema serikali ya watu wanyonge. Sasa kama wanyonge ndio wenyewe, mimi nakula rushwa. Nafikiri mimi nitabaki salama. Ni asubuhi tu nasikia press nini? Wataalamu ndio inaitwaje ile? Press release. Mkuu wa wilaya sasa msiniombee hilo. Na kati ya wafugaji na serikali. Niwaambie wafugaji, anayevunja sheria atakiona cha mtema kuni. Serious kabisa. Wala simuoneni mtu. Wako wakulima wanategesha ng'ombe. Kamati tulizoelekezwa kuziunda zimegeuka miungu watu. Na kwa taarifa, kijiji fulani kinaitwa Makole, kipo kata ya Mandera. Kamati yangu ile ya maridhiano ukiitoa tu ofisini bila 100,000 hawatoki, kamati ya kijiji. Hapo mfugaji anachukuliwa 300,000. Makole pale, tena je Makole pale. Na kweli kazi ipo kama ni wewe. Wewe Simba wewe. Tunamwambia wewe nzuri, mimi najua watendaji wangu wote hapa.
Hujasikia ngoja wewe, jana tu kwenye mkutano wao mkuu umevurugika. Kweli si kweli? Wewe una kwa sababu 300,000 kamati ile ya maridhiano. Si maridhiano kupeana pesa. Siku hizi pale Miono nimeambiwa mgambo 20,000. Si ndivyo? Mkulima anaambiwa toa 20,000 kwenda kukamata mtu mgambo. Sijui kufanya vitu vya ajabu ajabu tu. Na mgambo anafanya kazi ya mkuu wa wilaya, si ndivyo? Chini ya mtendaji wa kata, chini ya mtendaji wa kijiji. Basi sisi ndio maelekezo tumepewa. Lakini tumepata taarifa nzuri sana kutoka Msata hapa kwamba yuko mwekezaji kapewa eka ya 40 ngapi? 5. Mtendaji akatoa maelekezo kwamba DC akiridhia mambo yatakwenda bamba, si ndivyo? Si yuko mtu mmoja akasema ni wewe, si ndivyo? Kama hujaletea ukaenda kutoa maamuzi yako kama kata, nani katoa? Nani katoa? DC. Na ndio staili ya watendaji. Mimi nagombana nyie hapo. Mkuu wa wilaya katuagiza tu. Mkuu wa wilaya katuagiza tu. Kwa hiyo nafasi ya mtu kuja kulalamikia wewe mtendaji hana. Ana badala ya kulalamika kama DC kaagiza anakuja tena kwa DC kumlalamikia. Naam? Huu ni msiba. Tena kubwa sana. Kwa hiyo nimesema haya ili baadaye tukirudi kwa maazimio nilisema nisirashirashie. Kikao changu hiki ni mara chache sana kupata ajali ya wilaya nzima ya Bagamoyo. Mara chache sana. Kwanza tumuogope Mungu. Muombe mwenzie atii sheria. Kwa wilaya atii sheria, watendaji wangu na wakurugenzi wangu wote watii sheria, polisi wote watii sheria. Siku hizi inawezekana OCD akasimamia jambo, anaambiwa DC alimwagiza tu OCD. Hivyo OCD hana nguvu ya kwake kule. Eti OCD. Yeye paka mitume waagize. Si ndio mamlaka yenu. OCD akikamata mtu DC. Lakini OCD niwaambie, nikitoka OCD wangu Bagamoyo nikumbushe kitu kimoja. Hata vijana wetu wengine mnawapa maelekezo, wakifika kule wanasema DC wenu ndio wanawasumbua. Hata OCD amesema. Sawa eh? So lakini raia atasemaje? Mtu wa chini huyu. Mpelelezi wa kesi anasema hii kesi hii OCD amesema tusiingilie. Tutapata maelekezo labda kwa DC. Si ndivyo eh? Wewe unategemea kutoka hapo unafanyaje? Soma mimi yule askari eh? Ndio sababu wataalamu wa kwa hiyo wakati upande wa polisi mkajipange vizuri. Kazungumza bwana mkubwa mmoja hapo kwamba kesi yake ya kuchoma nyumba miaka 2, upelelezi bado unaendelea. Ni madoa ambayo sio mazuri kwetu.